Semekana that wasee wengi wa online wanategemea wamamas. Hata wewe kuna time ilikuwa alleged.
Wamewekwa. Ilikuwa alleged ati umewekwa na mtu.
Sahii unaona Obinna mambo yake pia inaenda inasemekana, oh, gari gari sijui nini nini, but amekuja on air aka nini. So hizi stories like wewe unazionaje? Ile time venye wewe ilikuwa inakuhanda ulicontrol aje?
Siwezi control juu zilikuwa tu rumors.
So wewe kwako personally haikuwa na impact, ilikuwa na yeah.
Ni watu tu bitter, so mimi sikushindanilia hapo, si hata kuna mtu anaiongelea. Yeah.
Sawa sawa bana. Thank you for your time though.
Fresh.
Karibu kufika hapo kwa msee umekuja kusupport.
Tumekuja kwa Rafo kumsupport.
Ah, sana launch ngoma zake leo hii.
Ndo nimekaa mkuona tusikie zikwaje.
Kabisa.
Unaweza kuwa unajua wasanii wagani wako kwa hiyo ngoma yake?
Ah, siwezi jua hata.
Ah, basi alikuwa ameweka list ya watu
Eh.
Ah, sijaona.
wamekuwa featured kwa.
Mimi sijaona.
Ni kitu exclusive kabisa, mapicha kabisa.
Mimi sijaona kabisa kabisa. Mimi tu ni Mary, nimekaa mjuu ya Mary juu Mary ndo huwa tuna deal naye sana, unaona?
Oh. So Tizian, of late tumeona mambo kiwa kwanza before story nini ulikuwa umesema sister yako ache kuingia live nini tena juzi juzi tunaona mnapiga naye live. Eh?
Hizo mambo zilisha ni drama tu, but nilikuwa tuna try ku make avoid drama, but unajua drama upita, so ilikaa ikapita, sasa tunasukuma tu.
Kulienda aje? Eh. Oh, so alikubali advice venye ulimuadvise nini akasema ata control.
Yeah, exactly. Exactly.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Juzi tumekuona mzee amechukua na Mercedes Benz man.
Uh-huh.
Eh? Hadi tunajiuliza si wakati tunalia Kasongo wewe mambo yako ni vula hii.
Ah, nilikuwa tunaangalia tu.
Eh? Ah, mimi kufollow up by the way.
Yeah, for future, not for now.
Ya kwanza ulienda ukaangalia, ya pili ukasema umeibuy.
Yeah. Hapana.
Of which uliangalia.
Ukiangalia hiyo nini mpaka mwisho, nilisema kuna yenye nilikuwa na dai but sifiki bei. So kuna yenye pia nilikuwa nataka but hawakuwa na the same color. So nikamwambia maybe later nikijipanga vizuri nitaiendea.
Okay, sasa kuna wasee wanakuwa na pressure sana kwanza hawa watu wana upcome kama ma upcoming TikTokers. Sasa kwanza pressure iko juu sana. Upon hizi mambo na kuown gari, kuown nyumba, ku have mado sana nini nini. Wewe unaweza mwambia aje juu at least we siwezi sema ati we ni wajuzi but at least uko kwa hii ground.
Umekuwa kwa game kwa muda.
Eh.
Mtu ana look up to you anasema nitakuwa kama
Yeah.
Hey man, pressure, by the way, pressure ni mbaya.
Tizian one day. Unaona? Yeah.
Juu bado hata sisi wenye tuko huko ndo tuko na pressure, unaona? Naona mwenzako amebuy, unataka kuwa kaa yeye. So hiyo sijui mtu tu ajichunge tu asimess na tamati anataka kuwa kaa nani ama nani, mtu na pesi yake.
So kila mtu ana speed yake.
Bana.
Eh. Na kuna rumors zinasemekana that wasee wengi wa online wanategemea wamamas. Hata wewe kuna time ilikuwa alleged.
Wamewekwa. Ilikuwa alleged ati umewekwa na mtu.
Sahii unaona Obinna mambo yake pia inaenda inasemekana, oh, gari gari sijui nini nini, but amekuja on air aka nini. So hizi stories like wewe unazionaje? Ile time venye wewe ilikuwa inakuhanda ulicontrol aje?
Siwezi control juu zilikuwa tu rumors.
So wewe kwako personally haikuwa na impact, ilikuwa na yeah.
Ni watu tu bitter, so mimi sikushindanilia hapo, si hata kuna mtu anaiongelea. Yeah.
Sawa sawa bana. Thank you for your time though.
Na wagwan.
Fika ujienjoy, sikia mangoma, support kijana wenyu.
Ah, wazi.
Ah, asante.